Shangwe of course na ni nderemo of course, lakini pia ni furaha kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanaiona timu yao ikiwa inafanya sajili ama usajili wa kibabe, usajili huu wa kuhakikisha timu inacheza vizuri na inapata matokeo mazuri msimu ujao, lakini pia ni katika kugarantii nafasi ya kunyanyua makombe, ingawa kuna mashabiki pia wana mtazamo tofauti juu ya Simba Sports Club kuelekea msimu ujao, akisema ya kwamba bado Simba sio timu competitive, Simba sio timu ya kiushindani ambayo pengine inaweza ikashindania makombe na Young Africans kwa sasa, kwa sababu ya maingizo mengi ya wachezaji, takriban wachezaji 10 wapya wameingia ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo basi ni timu ambayo of course inasukwa, ni timu ambayo inajitafuta na kama inahitaji kufanya vizuri si so kwa wakati huu. Na speaking about Simba Sports Club players, tunafahamu vyema ni young talented players, ni wachezaji wadogo wenye uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu, ni wachezaji wadogo ambao uwezo wao ni mkubwa kwelikweli, na this time around pia mashabiki ambao pia wanafahamu na wale ambao wanatambua vyema juu ya process za mchezo wa mpira wa miguu kwa maana ya mchakato, wanaelewa ya kwamba Simba inahitaji misimu 3 mbele ilikuwa bora zaidi na si msimu huu ambao wamesajili wachezaji hawa, na pengine malipo ya wachezaji hawa yatapatikana pale ambapo of course misimu 3 mbele itapokuwa inatamatika, na wako tayari kabisa kuiona Young Africans na dominate soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla, lakini kwa wao wanakiandaa kitu bora ambacho kitakachokuwa kinawapa matunda kwa wakati mrefu sana. Lakini pia amezungumza juu ya usajili mzuri unaofanywa na viongozi kwa kuwaletea watu vijana, wachezaji vijana, wachezaji wenye uwezo mkubwa, pia wachezaji wenye of course focus, wachezaji wenye mbinu nyingi, wachezaji wenye uwezo.